Mtazamaji wa Mtoro TV, tumemaliza swala hii ya Idi asubuhi, lakini hapa niko na imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro Shabasi. Shabasi, jamii kutambue vizuri jina lako na neno lako la nasaha kwa waumini wa Kiislamu mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tumeingia kwenye Idi.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ni nyuso za furaha. Furaha ya nini? Furaha kwamba tumemtumikia Allah ipasavyo, alhamdulillah, kwa imani zetu kama alivyotuahidi mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuingiza katika msamaha wake sote tuliotumikia kufunga mwezi wa Ramadhani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuna imani Mwenyezi Mungu atatusamehe madhambi yetu ambayo kilo wa uzito wa madhambi yaliyojificha na ya dhahiri, wallahi anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukajiona uko sawa, kumbe hauko sawa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wala hakutaki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mfungo wa Ramadhani kwa salama na amani, kwani kuna wenzetu ambao walitarajia kufunga, Mwenyezi Mungu hawakujalia ima kwa uhai ima kwa maradhi. Kwa hiyo tuliopata siha njema tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naona umeguswa, sio wewe tu, Waislamu wote kwa pamoja tumeguswa na tukio ambalo linatokea kule Palestina. Nini wito wako sasa kwa jamii ya Kiislamu duniani kote kuhusu yale ambayo yanatokea Palestina?
Wito wangu ni wito wa Allah, anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kinachosababisha kikubwa ni uselfish, uchoyo wa nafsi, kwamba hatuwaoni wenzetu wako kama ni Waislamu wenzetu wanahitaji msaada hata wa dua na nguvu zetu. Kwa kweli kuvunjika kwa aya hii, hii aya itaendelea kufanya kazi katika msahafu, lakini utendaji wa aya hii kwa Waislamu hausimami vizuri. Mungu huenda anatupiga kwa aya hii, kwa aya hii ndiyo imekuwa ni sababu kubwa ya kudhoofika nguvu zetu. Aya hii ingesimama kwa matendo, si kwa kuisoma na kwa kuitafsiri, kwa matendo. Aya hii ingesimama kwa matendo, si kwa kuisoma tu, na kuhakikishia wale watu wa Palestina wasingekuwa ndani ya adhabu kiasi kile wanaoipata.
Sheikh, kwa kumalizia tunaomba utamke neno letu ambalo tumelizoea la Eid Mubarak kwa jamii ya Kiislamu.
Eid Mubarak min al-aidina wa antum kullu am wa antum bikhair inshallah.
Shukran.
Asante sana, nakushukuruni sana, nakushukuruni sana.
Naam, sikukuu ni furaha na ni furaha ya halali kama tulivyotangulia kusema, furaha ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala anaizidisha katika nyoyo za Waislamu baada furaha iliyokuja baada ya ibada kubwa ya kumtii Mwenyezi Mungu kwa kufunga na kusimama na kufanya khairati nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Leo ni siku ambayo kwamba Waislamu wafurahi kwa sababu ya taa ya Mwenyezi Mungu, wafurahi kwa sababu ya kukamilisha Ramadhani, wafurahi kwa sababu wameingia katika ucha Mungu, wafurahi kwa sababu ni si kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anakifurahia. Leo ni siku ya watu kutizamana, kutembeleana, kula chakula kizuri na kadhalika. Leo ni siku ya, yani almuhimu ni siku ya furaha Muislamu, kama alivyokuja katika hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ya Bukhari na Muslim, kwamba walisaimi farhatan, aliyefunga na furaha mbili, farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza anapofutari ambayo ni leo tumefutari baada ya mwezi mzima, leo ndio futari ya mwezi mzima. Kwa hiyo wa farhatun inda liqai rabbi, na furaha nyingine ni pale ambapo tutakutana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo ni haki yetu kwa fadhila za Allah za mwezi mzima, rehema ya kutupa uhai na uzima wa kuswali. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alhamdulillah, leo ni siku ya furaha kwa kila hali.
Sheikh Abdallah, umesisitiza kwamba tulikuwa tunafanya ibada, tunasimama viamu katika swala zile za tarawih na swala nyingine, lakini kuna utamaduni umezoeleka sasa kwamba ule wakati wa kujaa misikiti umepungua rasmi kuanzia leo. Hili unalizungumziaje kwa jamii ya Kiislamu?
Nazungumzia kwamba ni changamoto ambayo kila mara inatufika Waislamu. Tunatakiwa Waislamu ambao tunaswali kila siku, tukimuona mtu ambaye anakuja na anatoka, upambane naye yule, mfanye rafiki yako, jitahidi umuingize. Mtume kasema ukiweza kumsaidia mtu mmoja kaongoka, wewe ni bora kama umepata utajiri wa dunia nzima, mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kila Muislamu katika sisi kama angejitahidi akasuhubiana na mtu mmoja mpaka mtu yule akaweza kudumu katika sala, lo, wallahi ujira wake ungekuwa mkubwa sana. Na ile idadi ya watu ambao kwamba wanaoverlap baada ya hapa ingekuwa inapungua kila siku.
Lakini wengi katika sisi wanawabeza na kuona kwamba wale umekimbia msikitini, wale kadha. Jambo hili halifai, tunatakiwa tuwaone huruma. Wale ni watu ambao hawajitambui, na tutafute namna za kuwaita msikitini na kuwaonesha uzuri wa sala.
Shukran.
Jazakumullah khair sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muislamu niseme hivyo kupitia hapa Mtoro TV mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pembeni yangu niko na katibu wa msikiti wa Mtoro. Katibu, jina lako na salamu zaidi kwa jamii ya Kiislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ustadh Rashad Salum Al-Bahar, ni katibu wa msikiti wa Mtoro. Naam, salamu zaidi kama hutuba inavyosema, kwanza inahimiza umoja na tushikamane Waislamu kwa umoja sote. Na ni vizuri tumetoka katika mfungo wa Ramadhani, basi tuwe kama vile tulivyokuwa katika Ramadhani, tusibadilike tena. Ramadhani ni madrasa, kwa hiyo ile madrasa tuitumie vile vilivyo kama tulivyotoka madrasani, basi tuende vile kimadrasa madrasa hii Ramadhani, ili tuendelee vizuri, tushikamane, tupendane, tujaliane Waislamu kwa ujumla inshallah.
Neno letu ambalo tumelizoea, Eid Mubarak.
Eid al-Mubarak, kullu am wa antum bi khair inshallah.
Shukran.
Wallah, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hafidh Salim Chinchi, ni mmoja katika manaibu wa imamu hapa msikiti wa Mtoro. Alhamdulillah, awali yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ametujalia tumefunga saumu ya mwezi wa Ramadhani kwa salama na amani, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukubalie saumu zetu hizi na ibada zote tulizozifanya. Na kuisha kwa Ramadhani sio ndo mwisho wa ibada. Kuisha kwa Ramadhani sio mwisho wa ibada, lazima tuendeleze kufanya ibada. Na moja ya sababu ya mtu kujua kakubaliwa Ramadhani yake na ibada alizofanya ni kule kuendelea na kufanya ibada. Niwatakie kila la kheri Waislamu wote wa duniani. Allah tabaraka wa taala insha Allah kwa taufiki yake atatukutanisha tena katika Ramadhani nyingine. Wa antum bikhair wa kullu aam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Jina lako, unapotokea na salamu zaidi kwa.
Jina langu naitwa Abdul Sattar Mohamed Laka, natokea hapa pa Kariakoo, mtaa Tandamti naishi. Nafurahi kusherehekea leo siku ya Idi. Alhamdulillah, tumefurahika wote na hapa wote mkono wa Idi, na nawapongeza sana masheikh zetu na imamu zetu kazi waliofanya mwaka huu. Basi Mungu awape siha na awape umri mrefu, mwaka ujao Mungu atuweke pamoja. Tumefurahi sana. Mwaka jana kidogo tulikuwa na kidogo matatizo hii ya magonjwa, basi Mwenyezi Mungu atuondolee magonjwa sie wote kwa ujumla. Na naombea Mapalestina, Mungu awaondoshe balaa zote. Shukrani.
Nimelazimika tu kuwatafuta waumini ambao tumeweza kufanya nao swala ya pamoja, ikiwa ni siku njema zaidi kuashiria kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, jina lako na neno dogo tu salamu zaidi.
Naitwa Mangara Yahya Maxi. Nashukuru alhamdulillah, tumemaliza mwezi wa Ramadhani kwa salama, tumefunga kwa salama, tumemaliza kwa salama. Kwa kweli tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Tushukuru. Jina lako, unapotokea?
Naitwa Musa Asmani, tokea Burundi.
Umetokea wapi? Umefika Tanzania na leo tumediriki swala ya pamoja hapa Dar es Salaam, msikiti huu wa Mtoro. Nini wito wako kwa jamii ya Kiislamu?
Tunashukuru sana kuona tumemaliza funga yetu kwa usalama na tutakiane kheri, na tunatoa shukrani kwa imamu wetu kutupa mawili matatu, na tunatoa pongezi pia na kwenye tunidiriki katika sala yetu ya hii ya Idi.
Basi nikutakie Idi Mubaraka njema, na wewe tamka Idi Mubaraka kwa jamii ya Kiislamu.